Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi ya Tuachieni Afrika Yetu. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Jiriwa. Anapatikana kupitia namba za simu 0769 80 52 51. Simulizi Club tunapatikana WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Mimi ni Fadhili Kirundwa. Sasa tuweze kuendelea. Mhudumu huyo, dada mrembo mwenye tabasamu la kibiashara usoni mwake, akamwambia. Roy akamwambia, "Ndiyo dada, ni taarifa gani kunihusu unazo?" Yule dada akamwambia, "Mwenyeji wako anakusubiri kwenye ukumbi namba 6," alijibu mhudumu huku akimkabidhi Roy kijana wa kumwelekeza. Roy alielekezwa ukumbi namba 6 ulipo. Aliposimama tu mlangoni, baada ya yule mwelekezaji kurudi alipotoka, mlango ulifunguliwa. Alikaribishwa ndani, kila kitu kwake kilikuwa kikenda kwa namna ya kushangaza. Wakati anaingia tu mapokezi mwa hoteli hiyo, dada wa mapokezi alimtaarifu kwamba muda huo ndo anapokea taarifa zake. Anafika mbele ya mlango wa ukumbi namba 6, mlango unafunguliwa. Hii ilimshangaza mno, hata hivyo hakuweza kuuliza mara baada ya kujikuta akitazamwa na macho ya watu watano. Mmoja akiwa ni huyo aliyemfungulia mlango na wengine wawili wakiwa wamekaa kwa mtindo wa kuzunguka meza kwa umbo la duara. Alipoingia hapo baada ya kufunguliwa mlango na huyo mmoja ambaye alikuwa ni mzee mwenye umbo lisilochoka sana, wale wawili pale mezani walizunguka kwa viti vyao, wakageukia mlangoni kisha wakamtazama. Wawili walikuwa wamekaa kwenye viti vilivyopo mbele ya ile meza ambavyo vilipangwa kwa mstari mmoja. Juu ya meza ya hawa wazee kulikuwa na glasi za maji kwa kila mmoja, huku kwa wale wa mbele waliokaa kwa unyofu kukiwa na chupa ndogo za maji. Roy aliwatazama kwa uhakika watu hao, sura zao zilimkaa vyema na uzuri akilini mwake. Wale wawili waliokuwa wamekaa kwa kutazama meza kuu, mmoja alikuwa mwanaume mrefu mweusi alionekana kukimbilia utu uzima. Kwa makadirio angeweza kukimbilia miaka hata 45 hivi. Sura yake pana isiyo na ndevu hata moja, iliyohifadhi macho makavu mekundu kiasi, yaliyohifadhi adha na siri nyingi hatari za kijeshi. Kichwani akiwa amenyoa kipara kinachowaka mithili ya weusi wa wanawake warembo wa Sudan. Sura ya mwanamume huyo ilimtahadharisha Roy. Aliamini mtu huyo ni mgumu na mwenye roho ngumu isiyokata tamaa. Yule mwingine alikuwa msichana mrembo, mweusi, mrefu, mwenye umbo jembamba kavu lililodhihirisha urembo wake wa Kiafrika. Nywele zake fupi nyeusi zilimfanya avutie zaidi kumtazama. Alivaa miwani ya urembo na alionekana kumtazama sana Roy. Hata hivyo hakuonyesha tabasamu lolote usoni mwake. Hawa wawili waliokaa kwenye meza kuu walikuwa ni watu wazima kabisa, mmoja wapo miongoni mwao akiwa ni kiongozi wake Chief Hussein Babu. Wote wakiwa wamevaa suti nadhifu zilizokaa vizuri milini mwao. Hussein Babu na mzee mmoja aliyekuwa amekaa upande wa kushoto wa ile meza wakiwa wamevaa suti nyeusi, huyu mwingine akiwa amevaa suti ya rangi ya kijivu. Roy alitoa salamu kwa wote kisha akachukua nafasi yake kwenye ule mstari ambao wenzake walikuwa wamekaa. "Karibu kijana," alikaribisha mzee huyu aliyevaa suti ya rangi ya kijivu. Roy akaupokea ukaribisho wake huku akirejea kuwatazama tena watu wale kwa umakini mkubwa. "Umefika wakati mwafaka. Sasa ni vyema tukaanza kikao chetu. Sidhani kama tuna muda wa ziada," alisema yule mzee aliyemfungulia mlango Roy. "Hakuna muda," alisema Hussein Babu. Wote wawili walimtazama mzee huyo aliyekaa upande wa kushoto. Mzee huyo alitazamwa, aliunyanyua uso wake kisha akajikohoza kutoa balaghamu kooni mwake. "Vijana, haikuwa lazima sisi kujitambulisha kwenu. Sisi wenyewe kufahamiana tu ilitosha, lakini kujitambulisha kwenu si dhambi, ni jambo la kiungwana zaidi." Mzee aliwatazama wenzake kama atakayekuuliza jambo. Haikuwa hivyo. Alitabasamu kisha akaendelea. "Sisi mtaonao hapa ni wajumbe tu kutoka ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tumekuwa kwenye kikao kizito kwa majuma mawili sasa, tukijadili mustakabali mzima wa amani huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mjadala ulikuwa ukihusu machafuko yanayozikumba nchi zetu za Kiafrika kila siku. Ni nini hasa kinachopelekea hata kuziishi hizi vurugu na machafuko, na tena yakiwa hayaishi katika bara letu la Afrika? Tunajua kile kinachoendelea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sasa. Tunafahamu kwamba hali ya machafuko ndani ya taifa hilo ni kubwa. Kwa kila siku waasi wamekuwa wakisumbua. Lakini kwa siku za hivi karibuni mapigano makali yameibuka huko kiasi kwamba amani ya taifa hilo imekuwa mbaya. Watu wengi wamekimbia makazi yao, huku wengine wakipoteza maisha kutokana na mapigano hayo makali kuzuka kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la waasi wa M23. Alitulia kidogo mzee huyu, akavuta glasi ya maji, akalegeza koo kidogo. Baada ya kurejesha glasi mezani, alivuta bahasha iliyopo mbele yake, akatoa karatasi mbili ambapo alizipitisha macho na kuwatazama wakina Roy kwa utulivu. Akaendelea kusema, tukizungumzia migogoro iliyochukua muda mrefu hapa Afrika, huu wa DR Congo unakuwa ni miongoni mwa migogoro hiyo. Mgogoro huu ni wa muda mrefu mno na wenye hatari kubwa. Mgogoro huu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ulianza takriban miaka 30 iliyopita. Ulisababisha vifo vya watu wengi mno. Kwa makadirio ni kwamba watu zaidi ya milioni 6 walipoteza maisha, huku zaidi ya milioni 4,500 wakikimbia makazi yao. Kila mwaka vilio vimekuwa vikisikika ndani ya taifa hilo kila uchao na uchwao. Jambo la kushangaza ni kwamba kuna operesheni kubwa zinazoendeshwa na Umoja Mataifa kila leo, lakini machafuko yamekuwa yakiibuka na watu wakizidi kupoteza maisha. Ukitafuta sababu kubwa hasa ya kuibuka kwa mapigano haya kila siku, sababu ni zile zile za kila leo. Utakuta wanamgambo wa M23 wanalishutumu jeshi la Kongo kwamba ndilo lililoanzisha mashambulizi hata ukaibuka mgogoro huo. Kiukweli hali imekuwa mbaya sana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ninaposema hali imekuwa mbaya namaanisha imefika hatua hadi rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi akitoa wito kwa vijana wa nchi hiyo kuwaomba lisaidie jeshi. Mzee aliweka pumziko tena, akageuza karatasi ya chini akaiweka juu na ya juu akaiweka chini, kisha akaendelea. Mizozo mingi imepita huku nyuma na hatukuwahi kukaa kikao cha namna hii, na sina kumbukumbu kama viongozi wetu wakuu wa kiusalama waliwahi kukaa kikao cha namna hii. Sidhani. Sasa imelazimu kutokana na mzozo wa kisiasa na mambo yalivyo sasa hivi. Mzozo huu wa sasa haujaiathiri tu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia umeteteresha uhusiano wa kidiplomasia uliopo kati ya nchi hiyo na Rwanda. Rwanda imeshutumiwa shutuma nzito ikilalamikiwa kwamba yenyewe inaaminika kuunga waasi wa M23 kijeshi. Hali ya kidiplomasia imevurugika kabisa kiasi kwamba hata balozi wa Rwanda alifurushwa nchini DRC. Mzee yule sasa alirudisha zile karatasi bahashani, kisha akaegemea kiti chake na kujituliza akimtazama Hussein Babu. Wakati Hussein Babu akijipa kimya cha muda mfupi, hata hivyo kimya kile kilipotezwa mapema sana baada ya mzee huyo makini katika utendi wake wa kazi kujikohoza katika namna ya kujiweka sawa, kisha akasema, niweke sawa hapo aliposema comrade. Mnachotakiwa kujua, hili si swala la kudhani hata kidogo. Hili ni swala ambalo liko wazi kabisa. Hivi mnadhani kuwa hapa kwa jambo tulokanalo hapa ni jambo la kufikirika? Si kweli. Jambo hili liko wazi na linaendelea kuleta hofu kwa ndugu zetu hawa. Mbali na majeshi kulinda amani ambayo yapo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakiendelea na majukumu yake, lakini hata Jumuiya ya Afrika ya Mashariki imefanya uamuzi wa kupeleka wanajeshi wake humo. Hadi sasa nchi zilizofanikiwa kupeleka wanajeshi wake DR Congo ni 4 tu. Hizi ndizo zimewekwa bayana, lakini bila shaka upo mkakati mwingine zaidi ya huu ili kuhakikisha jambo hili la kutenda msaada linafanikiwa. Maafisa wa jeshi wamekataa kabisa kufichua idadi ya wanajeshi watakaokwenda DR Congo kwa sababu za kiusalama.
na kimkakati kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Hussein Babu aliweka pumziko, akageuza macho yake akawatazama wale wazee wawili, kisha akawatazama kina Roy. Alitaka kuona kama usikivu unaendelea kuwepo eneo lile na kile alichokizungumza kinaeleweka kwa watu wake. Alivuta glasi ya maji akapiga funda moja la haja na kujiweka sawa akisema, nchi zilizokwisha bainishwa ni Uganda, Sudani Kusini, Burundi na Kenya. Kikosi cha Kenya ndicho kitakachoongoza kikosi cha kanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kikosi cha Burundi kwa sasa kimekita kambi Lubelezi karibu na mji wa Bukavu huko Kivu ya Kusini. Sudani Kusini wao watapiga kambi huko Haut Uele, lakini pia kikosi cha Kenya kitakwenda kupiga kambi karibu na Goma huko Kivu ya Kaskazini. Hadi sasa Tanzania haijaweka bayana kama nayo itaingiza jeshi lake DR Congo ama la, na pengine haikuorodheshwa kwenye nchi hizo zilizotajwa kwa sababu zile zile nilizotangulia kusema hapo awali. Kwa nini nchi ya Rwanda haikupeleka jeshi lake DR Congo? Pengine ni swali ambalo mnaweza kujiuliza. Hussein Babu alinyamaza kupisha ukimya. Roy alijiweka sawa kitini, akamsikiliza kwa makini mkuu wake wa kazi. Hata wale wengine wawili walionekana kuweka utulivu wa hali ya juu. Licha nchi ya Rwanda kuwa miongoni mwa wanajumuiya wa Afrika Mashariki, lakini haikutakiwa kupeleka jeshi lake DR Congo kutokana na mzozo ulioibuka baina ya nchi hizo mbili. Serikali ya DR Congo imekuwa ikiweka hisia mbaya zaidi kwa Rwanda kutokana na taarifa nyingi walizozinasa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali vya habari kama BBC na Radio Okapi inafadhiliwa na Umoja wa Mataifa. Haya tusiyazungumzie sana, ingawa yanatija, lakini si kwa sasa. Sasa tunataka tuzungumzie sababu ya wito wenu hapa. Msikilizaji, Hussein Babu alijiweka sawa akiwa mkimya kabisa, hasa mara baada ya kuweka nukta. Alishambulia glasi yake ya maji, alipofanikiwa kuiacha tupu, ndipo alipogeuza macho yake na kumtazama yule mzee aliyetoka kumfungulia mlango Roy. Hata hivyo, mzee huyu alimpa ishara ya kuendelea, naye akaendelea kubakia kimya. Hussein Babu alivuta bahasha ya kaki, akaifunua kidogo, kisha na kuchungulia ndani na akatoa karatasi moja ya rangi ya pinki akailaza juu ya meza ile juu ya bahasha. Akaendelea kusema, lazima mtambuane kabla hatujapa sababu ya nyinyi kuwepo hapa. Alinyanyua macho yake juu Babu akisema hivyo. Aliweka sawa miwani yake ya kusomea, akaitazama ile karatasi, halafu akasema huku akinyanyua macho yake kwa tazama kina Roy, nitakapokutaja simama ili wenzako wakutambue. Alivuta pumzi ndani ya mapafu yake, halafu akaendelea, Kamanda Rajab Omar Ishaka. Roy, simama. Alisimama Babu na wale wenzie walimtazama pamoja na wale wazee, kisha akampa ishara kuketi. Jina linalotambulika na ukoo wake ni hilo nililolitaja, na AKA yake ni ROI au Roy, lakini kwenye misheni hii mtamfahamu kama Kamanda Ibrahim Obadia. Ni askari mwenye cheo cha meja, ni askari maalum toka Tanzania atakayetumiwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutekeleza majukumu ya operation hii maalumu ambaye jina lake mtajua mwishoni. Yule mwanamume na yule mwanamke waligeuka kumtazama kijana huyo. Ni kama hakuamini jina alilosikia likitajwa mahala hapo. Jina Roy lilikuwa ni maarufu sana kwenye masikio yao, lakini hakuwahi kumtia machoni mwao. Imekuwa kama saadifa kwao kuweza kukutana na mtu huyo mwenye sifa kubwa sana ndani ya bara la Afrika nzima. Joel Obuya, aliita Hussein Babu. Wote walihamisha mawazo yao kule yalipokuwa, wakarejesha kikaoni. Yule mwanaume mweusi mwenye sura pana, macho makavu na kipara kilichowaka akasimama. Hussein Babu akasema, kama mlivyosikia jina lake ni Joel Jonathan Obuya. Hili ni jina linalopatikana kwenye vyeti vyake vya kuzaliwa, lakini kwenye misheni hii mtamfahamu kama Kamanda George Odongo, maarufu au AKA kama Chita. Ni mwanajeshi mwenye cheo cha kanali akiwa ni askari maalum tokea hapa nchini Kenya. Roy pamoja na huyu mwanamke walimtazama huyu jamaa. Hadi hapa walijua kwamba ndiye atakayekuwa kiongozi wao. Namna alivyo, Roy hakuwa na shaka kabisa. Oliver Irankunda. Yule mwanamke alisimama. Roy alimtazama mwanamke huyu licha ya ukakamavu aliyouona mwilini mwake mwanamke huyu, lakini pia alijihakikishia urembo aliobarikiwa. Alimtazama mwanamke huyu hadi alipoketi. Hussein Babu akasema, kwenye misheni hii mtamfahamu kama Meja Renata, maarufu kama Silent Killer SK. Naye atakuwa ni askari maalum miongoni mwenu atakayetumwa DR Congo. Yeye anatokea nchi ya Burundi. Hussein Babu aligeuza mgongo wake kwenye foronya laini ya kiti alichokalia, akawatazama vijana hao. Kimya kilikuwa kikuu sana katikati yao. Kila mmoja alikuwa akitafakari yale mazungumzo kwa namna yake. Kimya hicho kilivyoonekana kinataka kuzidi nguvu, yule mzee aliyekuwa kimya muda wote alinyanyuka na kusema, kwanza lazima mfahamu kuwa kazi hii mnakwenda kuifanya ninyi tu. Kama kuna ziada tutaiongeza sisi. Huku hamtakiwi kwenda kujumuika na jeshi lolote lililotumwa kwenda kutoa msaada. Kama tungetaka mkajumuike, basi tungewachanganya kwenye jeshi letu, lakini tulitaka kazi hii iwe maalum na yenye mafanikio makubwa. Mzee akaweka tulivu, akawatazama vijana kisha akaendelea. Pili, ingependeza zaidi kama tungekuwa na vijana wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Sudani Kusini, Uganda na Rwanda, lakini zipo sababu mbili kuu za msingi sana ambazo zimepelekea hata mkawa nyinyi wachache. Sababu ya kwanza ni zuio la nchi ya Rwanda kujihusisha na harakati zozote za kutoa msaada kwenye mzozo huu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na yale ambayo tulikwisha waeleza hapo mwanzoni. Sababu ya pili ni kwamba ninyi wachache ni bora zaidi kuliko jeshi la watu 1000. Hatutaki afanyike makosa hata ya bahati mbaya huko, kwa sababu sisi hatuendi kufanya kazi ambayo imekwenda au itakayokwenda kufanywa na wanajeshi waliotangulia au watakaofuata badala yetu. Kwa nini tunataka nyinyi muende DRC wakati tayari mataifa yetu haya yameshatoa wanajeshi lukuki kwa ajili ya kwenda kutenda msaada? Mlishajiuliza hilo swali vijana? Mzee alitoa tena, akazungusha macho yake kuwatazama vijana na wazee wenzake, akiona kama wanaendelea kumsikiliza vizuri. Kwa sababu, akaendelea kusema mzee huyo, tunachokwenda kukifanya ni tofauti na kilichokwenda au kilichofanyika na kitakachokwenda kufanyika na wanajeshi. Mwenzangu alishasema mwanzoni kuwa kabla ninyi kuitwa hapa, sisi tulikaa kikao kirefu na wakuu mbalimbali kwa lengo la kujadili hili kwa maslahi mapana kabisa bara letu la Afrika. Kikubwa tulichojadili ni hiki, na ni sababu zipi hasa zinapelekea vita machafuko hayaishi ndani ya bara letu la Afrika. Ni kwamba bara letu hili limelaaniwa utajiri wake. Ni kweli kwamba viongozi wetu wa Kiafrika ndio sababu ya kuibuka kwa machafuko haya. Ni kweli siasa zetu ndizo zinachangia uvunjifu wa amani. Ukijiuliza maswali yote haya, jibu linakuwa ni hapana. Ukichunguza kwa mapana zaidi, unapata majibu tofauti kabisa. Na kubwa ni kwamba yapo mataifa ya kigeni yanasababisha machafuko haya kwa maslahi yao binafsi. Mzee huyu alinyamaza, akapiga kimya cha sekunde mbili kabla ya kuendelea tena. Nani asiyejua kama nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imebarikiwa utajiri wa kutupwa? Kila mtu anajua. Na hii ndiyo sababu ya mizozo hii isiyokwisha. Mataifa mengi ya kigeni yanapigana vikumbo kila siku kuhakikisha rasilimali hizo zinaingia mikononi mwao bila nufaiko lolote katika nchi husika. Vijana wote wakanyanyua kope zao juu wakimtazama yule mzee. Tunakwenda DR Congo, narudia tena. Hatuendi kulisaidia jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki kupigana na waasi wa M23 wa ama na makundi mengine ya waasi, la. Tunakwenda kuwasambaratisha wale wanaozalisha hii mizozo, huku wao wakiwa pembeni wakitazama namna damu za ndugu zetu zinavyomwagika. Wamegoma kuondoka kwa hiari yao, basi sisi tunawaua huko huko, huku tukiwaambia tuachieni Afrika yetu. Lazima tukawafuate na tuwafute watu hao wajue kwamba sisi ni Afrika na lazima tujue walipo. Najua licha ya kwamba wapo wakuu waliokaa kwenye nchi zao na kuwatuma watu wao huko ili kuhakikisha mali zetu zinaibiwa kwa unyama mkubwa na udhalilishaji usiofaa, kufumbiwa macho kabisa. Hata hivyo, wapo waliopo hapa Afrika wanaoshuhudia kila kitu kinachoendelea. Hawa sisi ndio tunawataka.
ili wapeleke salamu zao kwa wakubwa wao, wakome kuifanya Afrika ni shimo la mauti. Nendeni mkawafute na muhakikishe mnakunywa damu zao ili kuifanya amani ya DR Congo inarudi kweli. Alinyamaza tena, alitazama maji kama atakaye kuyanywa, lakini akaghairi na kuendelea. Leo ni Ijumaa. Siku ya Ijumaa ya juma lijalo, yani Ijumaa kama ya leo, mnatakiwa muwe mmesafiri, mmeshafika DR Congo. Tumeelewana? Ndiyo mkuu, walitikia vijana hao. Mnajua kuwa kuvamia kwenye nchi nyingine kijasusi ni kosa la kihaini? Aliuliza mzee huyo akiendelea. Ingawaje tunakwenda kwa dhumuni la kujenga na si kubomoa, lakini vamio letu ni la siri sana ili kukwepa kutambulika na kuwaweka macho watu hao. Hivyo tupasa kuwa makini na kujiweka mbali na mikono ya watu wabaya ili muweze kufanya kazi yenu kikamilifu. Chungeni sana kuingia mikononi mwa watu wabaya. Endapo ikitokea mmoja wenu kaingia kwenye mikono ya maadui zenu, jueni kuwa itakuwa ngumu sana na kutenda msaada kwake. Tutakuwa kama nchi au kama kikosi maalum, hatuna namna ya kumsaidia. Nchi yote kati ya mlizotoka itajiweka mbali na kujilinda. Kwa nini itajiweka mbali? Kwa sababu endapo itajitokeza kujihusisha na wewe, itakuwa imejiweka kwenye hatua mbaya mno. Nchi itakayokwenda kutendewa msaada yenyewe haitaamini kama mlikuwa na nia njema, kwa kuwa mmeingia nchini mwao kimya kimya. Hakuna nchi itakayopenda kufanyia ujasusi, na wala hakuna nchi ambayo duniani kote inapenda kufanyia ujasusi. Mbali na hivyo, lakini wale mlivyokuwa mnawalenga watapata njia ya kuwachafua. Watengeneze propaganda chafu au pengine zinaweza kuibulia vita ambayo itasababisha madhara makubwa, huku wao wakiendelea kunufaika na vita hivyo. Mzee huyu aliweka utulivu akiwatazama vijana hao. Aliwaona wote wakiwa katika utulivu, lakini sura zao zilishakuwa na wasiwasi kuhusiana na mishe hiyo waliotakiwa kwenda kuifanya. Wasiwasi huu wanaupata kutokana na kile ambacho wameweza kuambiwa kwamba hakuna msaada wa aina yote. Lakini jasusi ni jasusi. Vipi kina Roy na wengineo wataweza kufanikiwa kuwini huu mtihani wa kuweza kufanya mambo yote bila msaada? Sehemu ya tatu imeandaa majibu ya kutosha juu ya hili. Usikose hapa hapa.